Mbozyo ni dawa. Narudia, Mbozyo ni dawa. Sasa huyu mtoto wetu ana dawa. Dawa gani mnaijua anayofanya? Mimi nawashukuru wote waalikwa mlikuja hapa, tuliokuja hapa kwa kijana wetu. Namshukuru huyu kijana wa kipekee huyu Mbozyo. Mengi mnazungumza hapa na kila mmoja anashangaa na kila mmoja na tunamshukuru na mzazi aliyomzaa pamoja na Mungu kile alichompa, nenda kawashughulikia watu tofauti tofauti. Na ndio maana tumekusanyika hapa, tumekuja kwa mtoto wetu. Mengi ya kuzungumza. Mtoto kama anafanya kazi sana, zawadi yake ipo kwa mzee, unamshukuru, utamshukuru kwa njia namna gani? Sasa huyu mtoto kwa kazi anayoifanya na jinsi mpendwa wetu Mungu alivyomtuma, kawashughulikie wazee, vijana, watoto, anajua yeye. Sasa sisi tutampa zawadi gani huyu mtoto? Huyu mtoto anayefanya ni mengi sana. Yuko zawadi atakayopewa. Kila mmoja tulipo hapa anajua atapewa zawadi, kila mmoja atampa zawadi yake atakayoitaka. Na ninasema namwambia kwamba aendelee kuyafanya yale aliyotumwa na Mungu. Na tuna bahati, sijui ni mwaka wa neema, rais tumempata tukumtegemea, kajitokeza na mtoto naye, sijui mzazi tunamshukuru aliyomtoa ndio mtoto wetu Mbozyo. Rais wetu naye yafanya, ameitoa Tanzania imekuwa ni mpya, inazaliwa. Na mtoto wetu ndani ya mkoa wetu wa Mbeya na sisi naye amekuja kwa ajabu.
Waomba wana Mbeya tusichukulie haya mambo tunapokuwepo hapa, tusichukulie kama ni maongezi tu. Tuchukulie na sisi tunapanga timu, tunapanga timu, tunapanga timu. Simuombee mtu fulani, lakini tunapanga timu kuangalia kwamba huyu hata nikimtuma anaweza kuomba jambo fulani. Huyu hata nikimtuma hawezi kuomba. Lakini nyinyi mkijifanya hamjali, wenzenu wanajali. Sasa wanapojali wanajipanga vizuri, kwa sababu wamekwenda vizuri. Ninyi mnaanza kulalamika, oh, wametusahau, mnakwenda vichakani badala ya kwenda kituoni. Badala ya kwenda kwenye kituo cha basi, nyinyi mmejificha vichakani. Si hamsemi? Kama ukiomba nini mnasema tunataka pipi, wenzao wanasema tunataka kaptura. Mnalalamika, oh, serikali inatuonea. Haiwaonei, ndivyo mlipoomba. Na ndio watu mliowatuma hao. Kama ndio tunataka kufanya hicho. Mimi nakushukuru mama, it's not easy at all kwamba mnakaa ukaita watu na kina mama wakakaa. Kuna dada zangu hapo, wadogo zangu kama hao, dada zangu sisi ndio wadogo. Mimi akasema oh, mmoja mzee, nikasema sio mzee, mimi ni njaa, nikila kwa ratiba mimi nitanenepa na sura itachangamka. Eh? Mzee Daki, mimi sio mzee, nikila kwa ratiba ndio kama wewe, haki ya Mungu. Kwa tunataka Mbeya itakayokula kwa ratiba. Tunataka Mbeya itakayokula kwa ratiba. Kama hamjui kutafuta chakula ile kwa ratiba, shauri yenu. Mimi nimewaambia.
Kusanyika kwa lengo moja tu. Huyu dada sisi upande wetu tumempa jina kwa jinsi alivyofanya kazi, hatumuiti Tulia, tunamuita Mbozyo, ndio jina lake. Manake Mbozyo ni dawa uliotengeneza kutokana na majani kwa ajili ya kutibu ugonjwa fulani. Tulikuwa na matatizo mengi sana kwenye kata zinazozunguka mji huu na katikati ya mji. Dada Tulia Ackson Amekuwa ni mbozio, amekuwa ni dawa ya matatizo hayo. Amejitahidi, amejitahidi kwa kiasi kikubwa. Unajua tatizo la watu wa Mbeya ni kumsemea mtu. Mimi nasema ndio Mpesya. Sasa na wewe usije kaenda pembeni unanisemea mimi. Hivi ninachosema ndio ninachoaminisha. Huyu huko pembeni kazi aliyoifanya, sisi tunatakiwa tumpigie magoti kwamba tunakuomba hii vita inayokuja, tunakuomba mheshimiwa, tushikie kijiti. Au wazee mnasemaje? Mnasemaje? Yaani leo hii siku ilivyokuja hapa ni maombi yetu kwamba Mungu tusaidie, tuongozwe na viongozi kwamba akamate kijiti. Kazi aliyofanya inajieleza yenyewe, na tuendelee kumwombea kila anapokanyaga. Dua za viongozi wetu, maombi ya baba mchungaji, vyote vifanye kazi.
Ndugu zangu, mimi nafurahi sana. Nimefurahi mno kuona sura zilizopo hapa. Utafikiri kijana wetu amepata. Lakini umepata mama. Mnasikia wakina mama? Ameshindwa? Amepata. Kwa sababu ni kijana wa Magufuli kwanza. Na Magufuli amepata na yeye amepata. Mnasikia? Ndugu zangu, nasema hivi nina maana yangu kwa sababu ya kazi zake huyu binti nzuri mno mno. Samahani, msiangalie mimi nasahau na napeleka pembeni. Uzee unanyie ndiko mnakoenda. Hebu. Huyu binti hakuna mahali ambapo amesimama hajaenda. Uongo. Huko wenzetu milimani, Mwanshinga, Mwanshinga. Kijana wako huyu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nasema hapa tulipo wala hakuna kitu kinachoweza kikatisha hapa kwa ajili ya huyu binti. Huyu ni binti wa Mbeya. Hakuna mwingine ambaye anaweza kasema nimeingiliwa. Umeingiliwa kwa nani? Toka hapa. Ni wa Mbeya huyu, mkoa wa Mbeya. Sasa nani aseme mimi nimeingiliwa? Hakuna. Huyu ni kijana wa CCM, ni kijana wa vijana, ni kijana wa kina mama, ni kijana wa kina baba, ni kijana wa wazee. Uongo? Angalia jinsi alivyowakaribisha wazee. Unasikia, mimi sijawahi kuona tangu nimeanza tano, sijawahi kuona kitu ambacho anakifanya huyu binti. Mimi ni mara ya pili, lakini leo imezidi tena, imezidi kiasi kama kile kilichokuwepo. Kwa hiyo binti, mimi namshukuru Mungu. Sitaki kusema na kushukuru wewe, namshukuru Mungu anayekutumia kwa kazi zako zote, na Mungu akubariki sana sana.
Umefika umetukuta sisi wazee wako wengi tu, hata kwangu wako wengi, ukipata nafasi ya kuja kututembelea wengi tuko wazee wengi sana, wengi tu. Umefika umetukuta na tumekuona shamba unalolima. Mimi nilikuwa napenda ningekuwa siku nyingine niwe kibarua wako wa hilo shamba, niwe na shida kila siku kupalilia, maana tumeliona. Sasa kama tumeliona, tunasema tunataka kutulivushe hilo shamba, lilishe Tanzania nzima hilo shamba. Lisiwe shamba la kulisha Mbeya, lilishe Tanzania nzima hilo shamba. Na kwa kuwa lilizalisha, lazima livune mavuno mengi. Sasa tunasema karibu sana, tunakushukuru sana mwanangu. Endelea kukaza nani njia yako unayoendelea. Hatujakuambia umeomba nini, na wala sisi hatujakuambia tunataka kukupa nini. Tumesema umesema una shamba, hilo shamba tunakuja kulivuna na litakwisha, na tutavuna, tunaweka mahali pazuri, maana Tanzania nzima tunasikia linahitaji mazao yako.
Kwa sababu yani yote yameshazungumzwa, lakini kwa uchache sana hapa wote tumekusanyishwa kwa imani tofauti. Kijana wetu Yeye amethamini imani zote, ukichanganya na ile ya kiasili ambayo Mzee Rocket Mwanshinga hapa amekuja kuimalizia. Hajaachwa mtu katika imani yake, labda wewe umetaka wewe, lakini ukitaka kwenda huku nenda, ukipitia huku sawa, ukibakia hapo sawa. Sasa nadhani kwa imani zetu sisi wote tunaelewa, asiyeshukuru kwa kidogo hata ukimpa kikubwa hawezi kushukuru. Kwa hiyo mimi nadhani niseme tu kwa imani zetu, basi sisi tuko pamoja na yote yatakayojitokeza.
Ili tuweze kumuenzi rais wetu John Joseph Pombe Magufuli alichotufanyia kwa binti moja anaitwa Tulia nani? Tulia nani? Amefanya nini rais? Wengi mnafahamu. Mnafahamu rais wetu akamwona huyu binti kamteua kuwa mbunge. Heshima ya nani hii? Heshima ya nani hii? Heshima ya nani? Sauti haitoshi. Heshima ya nani? Heshima ya nani? Ni kweli kabisa. Sasa sisi watu wa Mbeya, John Pombe Joseph Magufuli anatoka wapi? Chato kule, Msukuma si Mhehe. Akamwona John, akamwona Tulia. Sisi macho yetu kama nilivyosema, wote tukawa tumevaa miwani meusi kama mimi. Ni ajabu. Na tutakuwa watu wa ajabu katika mji huu. Hivi tutampa nini rais wetu? Tumpongeze kwa lipi? Mimi nawaomba kumshukuru rais na kumpongeza rais wetu John Joseph Pombe Magufuli. Mfanye kweli.
Mwana kondoo ameshinda. Shikamoni. Mpendwa Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu, kwanza tunakupenda. Maneno mengi yamezungumzwa mahali hapa, lakini tunakwenda kuyasimenti na maombi. Usiogope, Mungu yuko pamoja nawe. Hakuna shetani, hakuna pepo, hakuna jini, hakuna chochote kitakachosimama katika njia yako. Ndilo neno la Mungu linavyosema. Kuna mtu atakayesimama siku zote katika njia yako. Mkono wa Bwana uko pamoja nawe. Pokea salamu hizi katika jina la Yesu. Tupo kama kanisa kuendelea kukuombea. Mungu akubariki. Mungu awabariki.
Asante sana.